Ushirika wa Iran na Urusi unatajwa kwamba umekuwa tishio kwa nchi za Magharibi, lakini pia umekuwa tishio kwa Marekani kutokana na jinsi ushirika huu unavyozidi kumea na unavyozidi kukua. Lakini kwa nini watu wa Magharibi pamoja na Marekani wamekuwa wakitishwa na ushirika huu wa Urusi na Iran? Basi endelea kuwa nami ni kujuze kwa mapana zaidi. Moja kati ya nchi ambazo Urusi imekuwa ikitengeneza ushirika uliokuwa mwema ni kati yake na nchi ya Iran. Hata hivyo, ikumbukwe kwamba mataifa haya mawili ni katika mataifa ambayo yametengwa na nchi za kimagharibi na kupewa vitisho vingi na nchi hizo za kimagharibi. Lakini pia moja kati ya mambo ambayo yanawakera zaidi ni kuwekewa vikwazo hasa vya kiuchumi. Urusi wakati huu inapoendelea na operesheni yake maalum ya kijeshi huko Ukraine, imekuwa ikipewa vikwazo vingi, imewekewa vikwazo vingi na mataifa ya Ulaya. Kadhalika hata nchi ya Iran imekuwa moja kati ya nchi ambazo zimekuwa zikiwekewa vikwazo vingi na mataifa ya Magharibi. Lakini sasa nchi hizi mbili zikaona kutokana na vikwazo hivi havina namna ya kuwa pamoja, kuungana kuhakikisha zinaendesha hali za kiuchumi katika mataifa yao na kushirikiana katika nyanja zote. Hata hivyo, vita hivi vya Ukraine vinatajwa kuwa ndivyo vilivyosababisha na kubadilisha mambo yote na kuisukuma Moscow kuikumbatia Iran kama mmoja wa washirika wake wakuu wa kigeni katika jitihada za ushirika na diplomasia. Hata hivyo, inatajwa katika nyakati fulani nchi ya Iran ilipeleka silaha hasa ndege za kamikaze huko nchini Urusi, katika mambo ambayo yanatajwa ni mabaya sana na nchi za Magharibi, ambayo yameweza kuharibu ama kubadilisha vita ni ndege hizo za kamikaze ambazo zilitumiwa na Urusi katika vita huko nchini Ukraine. Vita vya Ukraine vilibadilisha jinsi Urusi ilivyotazama uhusiano wake na Iran, alisema Emil Avdalian, mkurugenzi wa masomo ya mashirika ya kati katika Geocase, taasisi ya wataalamu ya huko Georgia. Kabla ya mwaka 2022, uhusiano baina ya nchi mbili kwa maana Urusi na Iran ulikuwa na hali ya kutoelewana, mazungumzo ya juu lakini kini kidogo, pamoja na vita. Hata hivyo, zamu ya Urusi kwa Asia imekuwa kamili na uungwaji mkono wa Iran sasa unaonekana kuwa muhimu kwa Kremlin. Kuzidisha uhusiano kati ya Moscow na Teheran kunaweza kuishia kurefusha vita vya Ukraine. Maafisa wa Marekani na wataalamu wa kikanda wanasema kwamba Iran ikitoa msaada zaidi wa kijeshi na rasilimali kwa Urusi, ni wazi kunaweza kusababisha vita huko nchini Ukraine. Lakini pia wamekuwa wakionya Iran mara kadhaa kwamba Iran haipaswi kupeleka silaha yoyote kwa Urusi kwa ajili ya vita huko nchini Ukraine. Hata hivyo, wakati fulani, wakati ikihojiwa Iran juu ya ndege zake za kamikaze kuonekana huko nchini Ukraine katika vita vya Urusi na Ukraine, ilisema kwamba ndege hizo zilipelekwa muda mrefu hata kabla ya vita na Urusi iliamua kuzitumia wakati huu wa vita. Lakini kwa nini uhusiano huu unazidi kukua na kumea kila siku? Wataalamu wa mambo wanasema kwamba uhusiano wa mataifa haya mawili umedumishwa hasa baada ya kuwepo kwa vikwazo. Mataifa yote mawili yanahasimiana na nchi za kimagharibi. Sasa yanatafuta njia ya ushirikiano ili waweze kupambana na mataifa haya ya magharibi. Ikumbukwe Iran ni miongoni mwa mataifa ambayo yanazalisha nyuklia kwa kiasi kikubwa, kadhalika na Urusi. Na hivyo hii ni moja kati ya silaha kwa nchi hizi mbili katika uhusiano wao mbaya na nchi za kimagharibi, wakiamini kwamba nchi hizi za magharibi kama zitakuja kuleta chokochoko, ni wazi matumizi ya nyuklia ama vitisho vya nyuklia vinaweza vikatokea ili tu waondokane na kuzichokoza nchi hizo. Hata hivyo, rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin, moja kati ya ziara yake ambayo aliifanya mwaka uliopita ni kuelekea huko Teheran. Alikutana na rais wa nchi hiyo Bwana Ibrahim Raisi, lakini pia akakutana kiongozi muadham wa mapinduzi ya Kiislamu Ayatollah Al-Khamenei, wakazungumza mambo mengi. Moja kati ya masuala muhimu yaliyozungumzwa ni pamoja na makubaliano ya kuwepo kwa benki za Kiislamu, ikikumbuka kwamba nchi ya Iran ni katika nchi ambazo zinaongozwa katika mifumo ya imani ya dini ya Kiislamu, na hivyo Urusi ikakubali kuchukua ama kupokea benki za Kiislamu katika nchi hiyo, na hivyo hata wale Waislamu wachache waliopo huko nchini Urusi wanapata fursa nyingine ya kuona kwamba pengine Urusi haibagui upande wa masuala ya kidini, ingawa Orthodox Kama kanisa kuu ama dini kubwa huko nchini Urusi ndio ambayo inatamala kwa kiasi kikubwa. Lakini ni dhahiri wakati huu kutakuwa na mambo mengi ambayo yatafanywa baina ya mataifa haya. Hata hivyo, Urusi imeishawishi sana Iran kujiunga katika BRICS, ambapo Iran yenyewe ipo tayari na kwamba uwepo wake pamoja na China pamoja na Brazil, Afrika Kusini pamoja na India utasaidia kwa kiasi kikubwa kupambana na wale watu wa Ulaya. Lakini pia hii ni fursa nyingine ya Iran kufanya biashara zake za mafuta pamoja na gesi katika nchi zingine ambazo zipo katika umoja huo wa BRICS. Hata hivyo, nchi zingine ambazo ni kubwa huko katika bara la Asia zinatajwa kuonyesha ushirikiano mkubwa na Urusi. Lakini maafisa wakuu wa Urusi akiwemo katibu mkuu wa Baraza la Usalama la Urusi Nikolai Patrushev wameripotiwa kuitembelea Iran katika miezi ya hivi karibuni ili kukamilisha baadhi ya makubaliano, kununua makombora ya ballistic ya Iran. Lakini pia wanasema ni vigumu kuja na mfano wa nchi nyingine ambayo imetoa msaada mkubwa kwa Urusi kwa hiari kama ilivyofanya Iran. Anna Boshvikia, mwenzake mkuu katika taasisi ya Washington ya sera ya Mashariki ya Mbali, amesema kwa kubadilishana na wimbi jipya la uungwaji mkono kulingana na maafisa wa sasa wa zamani wa Marekani wanaofahamu tathmini za ndani za serikali ya Marekani, Iran inaweza kupata teknolojia ya hali ya juu ya kijeshi na mifumo ya silaha kutoka Urusi kama vile ndege za kivita za Su-35. Lakini sambamba na hayo, inatajwa katika siku zijazo huenda yakashuhudiwa mazoezi ya kijeshi baina ya majeshi ya Iran pamoja na yale ya Urusi. Na hii ni katika kuhakikisha wanabadilishana mbinu na uzoefu katika mapambano ama katika uwanja wa kivita, ikifikiriwa kwamba wakati huu hasa katika eneo la Syria, Urusi ambayo imekuwa ikiunga mkono upande wa serikali, kadhalika na hata nchi ya Iran imekuwa ikiunga mkono upande wa serikali tofauti na wale wa Marekani pamoja na nchi za Magharibi. Hata hivyo, wakati huu Urusi ambayo inajitahidi kutafuta watu wa karibu katika kuhakikisha uchumi wake unakuwa, ni pamoja na kuhakikisha kwamba ushirikiano wake na Iran unazidi kumea dhidi ya madola ya Magharibi, na kwa sababu ya miongo kadhaa iliyopita uhusiano huo wa kihistoria ulikuwa ukichoshwa kutokana na propaganda. Sasa marais wa nchi hizi wanaona ni wakati sahihi wa kushirikiana. Pamoja na vita vya huko Ukraine, zamu ya Urusi kwa Asia imekuwa kamili sasa kwa kuwa inaungwa mkono na Iran na baadhi ya nchi zingine, hasa wakati huu ikipambana na mataifa ya Magharibi katika vita vyake huko nchini Ukraine. Nchi hizi mbili zinadaiwa kwamba zimeunda uhusiano rahisi sana na ni kwa ajili ya kupambana na nchi hizi za Magharibi. Na sasa hivi nchi hizi za Magharibi nazo zimeona kwamba nchi ya Iran na Urusi zinapaswa kuwekewa vikwazo zaidi, na ndio maana kila siku sasa wanatangaza vikwazo vipya kwa Urusi, lakini pia hata kwa Iran. Lengo lao ni kubadilisha uhusiano wa nchi hizi mbili, na wakati mwingine wakifanya Iran kwamba moja kati ya nchi ambazo zinaendesha ukatili mkubwa katika nchi, hasa kama unakumbuka wakati wa kifo cha binti Mahsa Amin ambapo kulitokea mifarakano, kulitokea maandamano kila kona ya nchi ya Iran, lakini maandamano haya yalikuja kuzimwa mara moja na serikali ya Iran baada ya kile ilichosema kwamba ni hujuma za nchi za kimagharibi kuhakikisha mifumo ya kinchi lakini pia mifumo ya kidini inaharibiwa huko nchini Iran, na hili watu wa Iran waliliona na kulifanyia kazi. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Kikubwa ni uhusiano unaomea kati ya Iran na Urusi ambao mataifa ya Magharibi sasa yanaona unakuwa tishio kutokana na kwamba nchi zote mbili kwanza zinamiliki silaha za nyuklia, lakini pili nchi hizi zina silaha nzito na zina siri nyingi hasa katika uga wa diplomasia ya kimataifa. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel hii uweze kupata taarifa hizi kwa undani zaidi. Naitwa Damu Hussein.